Klabu ya Yanga imetozwa faini ya shilingi milioni 10 kwa kosa la kupitia mlango usio rasmi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kuelekea mchezo wa dabi ya Kariakoo uliopigwa katika dimba la Benjamin Mkapa na kumalizika kwa wananchi kuibuka na ushindi wa bao 1-0, jambo ambalo ni kinyume na matakwa ya kanuni ya ligi kuhusu taratibu za mchezo. Katika hatua nyingine, wananchi wametozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kukataa kutumia chumba rasmi cha kuvalia kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kuelekea mchezo huo kinyume na matakwa ya kanuni ya 17 kifungu cha 20 ya ligi kuu kuhusu taratibu za mchezo, adhabu ambayo imetolewa kwa kuzingatia kanuni ya 17 kifungu cha 26 ya ligi kuu kuhusu taratibu za mchezo. Aidha, Young Africans imetozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kuwakilishwa na kocha mkuu pekee kwenye mkutano wa wanahabari kuelekea mchezo huo kinyume na matakwa ya kanuni ya 17 kifungu cha 58 ya ligi kuu kuhusu taratibu za mchezo inayotaka aambatane na nahodha ama mchezaji mwenye ushawishi kikosini hapo. Hizo ndo taarifa ambazo zipo na tayari mambo yako ya moto. Kwa hiyo taarifa hizo, wananchi wametozwa faini kuhusiana na ule mchezo wa Kariakoo Derby. Hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Kama bado hujasubscribe, basi mimi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Langu jina Ali Mchana. Asante, mimi naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Bye bye.